Na wingu la huzuni lilitanda kule Kiamokama, kaunti ya Kisii katika hafla ya kumuaga Michael Omworo, kijana aliyeuliwa kinyama na majambazi eneo la Utalii jijini Nairobi, akimpeleka mwanawe shuleni. Familia, jamaa na marafiki wakitaka haki itendeke na wahusika wote kukamatwa. Crispin Otieno alihudhuria mazishi hayo na hii hapa taarifa yake.
Mawimbi yakinipiga,
Kijiji cha Nyamarambe, maeneo ya Kiamokama, kaunti ya Kisii.
Wanasema namna gani?
Huzuni ilikuwa tele pale mwili wa Michael Omworo, kijana mwenye umri wa miaka 33 aliyeuawa kwa kudungwa kisu mara kadhaa na wakora maeneo ya Utalii jijini Nairobi, ulipowasili kwa shughuli ya mazishi.
kwake Yesu nasimama.
Kila aliyepata nafasi akililia serikali kuchukua hatua dhidi ya wahusika.
Mambo ya Michael haitaisha juu amezikwa, bado tunaendelea. Kuna wale wameshikwa wako ndani, kuna tara security pale Utalii, mpaka imeingia Mathare North, imeingia Huruma juu ya huyu. Kitu ilitendeka, iliuma kila mtu.
Yani kama mnyama amekufa barabarani, mtoto wake akiwa kando, ni huzuni, lakini Mungu atasimama naye.
Baadhi ya marafiki na wandani wake Omworo wakielezea mengi kuhusu alivyokumbana na mauti yake alipokuwa akimpeleka mtoto wake shuleni siku hiyo.
Na hiyo siku akikufa kwangu kukuwa na stima, hiyo area ilikuwa blackout. Mi nilistukia tu watu wanapiga nduru kutoka nje, naona ni Mike. Inaniuma sana. Kidogo hivi mapolisi wakataka kumchukua mbio mbio, tukakuja tukakataa.
Aliyekuwa gavana wa jiji la Nairobi Mike Sonko akifika hapa na kuahidi kuchukua majukumu ya familia ya marehemu.
Kitu kilinigusa kabisa ni ati walipomuua babake huyu mtoto, ile box ilianguka chini, ilikuwa na ugali na omena. Kwa hivyo sisi tunasema shetani ashindwe, huyu mtoto ataendelea kusoma, huyu mtoto ataishi maisha mazuri, na huyu mtoto atakuwa kama Sonko.
Mpaka sasa maafisa wa usalama wangali wanaendelea kuwasaka wahusika. Omworo anapotamatisha safari yake hapa duniani, familia, jamaa na marafiki wakiwa na wito moja tu kwa asasi za usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kujua ni kina nani waliotekeleza uhuni huo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kiamokama, kaunti ya Kisii.
Na idara ya